Hello guys, welcome back to our YouTube channel. As usual, it's another episode of the CF Hot Seat. And today tumetembea na mnyama hapa hivi, msanii mwingine mngori, mngori sana. Naona hadi tu mimi nimefurahia tu juu kuhost msee kama huyo. Is someone mwenye anafanya vizuri sana kwa the western industry music, as in anaifanya fiti sana. Jina lake ni TIMMY FEVA. Ashaitoa ngoma kama Motivation, kuna Umasikini, a lot of hits manze. So leo tunataka tupige naye story tujue music journey yake ilianzaje ndiye akafikia hapa hivi. Najua usanii inakuanga na challenges, si mafans wanga tu wanasikia, but usanii iko na challenges. So hebu join us vile tupige story na yeye 1212 tujue ni nani. Ni aje bro?
Mi niko fiti.
Karibu manze kwa hii episode ingine ya CF Hot Seat.
Saa fiti.
Manze Timmy, tumeona umefanya vizuri sana kwa game, unacheza fiti na recently tumeona umetoa Umaskini. Before tutoke, by the way, atatupigia ile Umaskini hapa hivi tuisikie, tusisifu tu na hujaisikia. So Timmy, ndio wasee wakujue real names, tuanze na real names, shule hivyo.
So manze, real name mi naitwa Timothy Masava.
Ulianza as in music ilianza when, shule ama tuelezee.
So manze, music mi nimeanzia shule.
Ulianza shule ukiwa primary ama high school?
Music nimeanza nikiwa primary, but nimeenda hadi nikakuwa nafanya music hadi secondary.
Okay, uliingia mpaka so Timmy, hebu tuambie hii life journey ya usanii, hebu tuambie iko aje kwa hii safari ya usanii.
So manze, safari ya usanii, yani iko na safari ya usanii si rahisi. Kwa sababu manze, unaweza toa song, unaingia studio unatarajia hiyo song labda inaweza kutoa, but unapata haikutoi, unaona? Yeah.
Hebu tuambie so far Timmy, unafanya type gani ya music?
So siwezi sema ati mi nafanya type moja. Mi kila ngoma mi naweza chapa, mi naweza fanya gengeton, naweza fanya arbantone, naweza fanya gospel, hata reggae ikiwa naweza fanya.
Lakini wapi uko best?
Sasa manze, best mi nafanya urban gospel.
Unafanya urban gospel, so umeokoka kabisa kabisa.
Manze, kuokoka mi naweza sema nimeokoka kwa sababu kuokoka nimeokoka.
Juu umeokoka, unaweza tuambia verse moja hapa ya Biblia. Saizi mafans wako wasikie.
Zii manze, unajua sasa saa hii tukiingia mambo na Biblia, tunaweza shtukia tumeanza kuhubiri, but sasa hapa hatujakuja kuhubiri.
Umesikia huyo hajaokoka, anaimbia tu mafans. Hajaokoka, hajui verse hata moja. Hata yeye sema Jesus wept. So mbona hajui? Timmy, tuambie challenges gani unapitia kwa music kama msanii upcoming?
So manze, kuna challenge mingi. Challenge moja ni kaa manze, unaweza kuwa do kuingia studio manze, kupata do ya kuingia studio na kwa ngori. Unajua si wasanii ambao tuko down na hatujaomoka manze. So kupata do ya kuingia studio lazima ukuwe umefocus huko nje, na kupata hiyo do inakuwa ngumu. So hiyo ndio challenge ya kwanza. Challenge ya pili iko kwa ma DJ. Unaweza patia DJ ngoma yako nini ya play, unapata na kushow mazee, lazima unidunge ka kitu ndio ni play ngoma yako kwa radio. Hiyo ni challenge nyingine. And then challenge ya tatu ni unaweza share link mazee. Unaweza share link, msanii kwambia bana, hiyo ngoma yako iko fiti, but msee hajafungua link, but ana comment tu ngoma yako iko fiti. Sasa hiyo ndio challenge nyingine.
So hizi ngoma zako ziko umezidistribute kwa mitandao zote ama bado huja nini ile?
So hizi ngoma ziko kila mahali. Ziko YouTube, TikTok. Ukisearch hapo TikTok utapata ngoma zangu, but kuna mitandao zingine zijafungwa. Mtandao kama nini, Mdundo sijafungua, but very soon nitafungua.
So we kama ni msoka hapo nje umesikia ngoma zake ziko kwa, acha tuseme, a variety of platforms, ziko TikTok, iko YouTube. Sasa ni wewe tu Kumsupport. Kama ni fan hapo nje manze, fika tafuta TIMMY FEVA, TIMMY FEVA, support manze, talent ipande kupanda. Timmy, tuambie role model wako, wanga unatamani kukua kama msanii mgani?
So mi msee mwenye nawezaona naweza kwa kaa yeye, acha niseme Willy Paul. Yeah.
Ni nini yenye Willy Paul ana kufanya anakufurahishanga nani? Nini yetu hiyo unique yenye wanga unaona Willy Paul yenyewe ako nayo?
So manze, Willy Paul ni msee mwenye anajituma na Willy Paul nimeanza kumsikiza kutoka kitambo manze. Acha tu niseme ni msee mwenye anajituma na mi natamani nijitume kaa yeye.
So Willy Paul, kama wewe ni msee unajua, share hii link ifikie Willy Paul, akifikia Willy Paul umeona msee ana admire. One day manze, shusha hiyo pride na patia hata msee kama huyo collab, hata kama tu ni verse tu moja, hiyo itamuinua. TIMMY FEVA ana look forward kukua kama Willy Paul. So Willy nani at Willy Paul. Na hebu tuambie best producer wako saizi so far kwa hii industry ya Kenya, ni producer mgani ukubamba?
Manze, mi producer mwenye wanga anafanya kazi fiti, acha tu niseme Solo Kid.
Solo Kid.
Yeah.
Hebu tuambie studio yake inaitwa aje? Unajua kuna msanii huku nje hajaisikia hiyo name na anatamani kufanya ngoma na producer wa Timmy. Sasa unapatia wasee handles za huyo producer kama studio name yake ili wasee wampate rahisi.
So manze, studio kwanza niseme, acha ni wapinie location penye iko. Manze, studio iko Ebuye, iko opposite Catholic, na hii studio inajiita Trop Record ama 2IB, TRB. So mkifika hapo hivyo, hiyo ndio studio iko best Western, na hiyo ndio wanga naona ni kaa studio best yani.
So far TIMMY FEVA umerekodi ngoma ngapi?
So ngoma zangu ziko ni ngoma 7.
Uko na umefikisha ngoma 7.
Yeah.
Na kwa hizo ngoma 7 ni ngoma gani wange unakuwa imekubamba?
So hizo ngoma zote ziko best, ngoma ziko best, but ngoma yenye naweza sema iko best sana ni Umaskini.
Maskini.
Yeah.
So sijui producer tuchezee hiyo Umaskini atupatie kapela before tuendelee na story.
TIMMY FEVA. Masikini siyo mwisho wa maisha, nakuomba kweli mama nielewe, na kukosa siyo mwisho wa maisha, nakuomba kweli mama nielewe. Masikini siyo mwisho wa maisha, nakuomba kweli mama nielewe, na kukosa siyo mwisho wa maisha, nakuomba kweli mama nielewe. Yes. Penye umenitoa acha mama nikushukuru, kwa umenilinda na hata kunilea. Acha Mola akupe maisha marefu uweze kuwalinda na hata dogo wangu. Life ni ngumu lakini nang'ang'ana, kila kukikuja na mkia kung'ang'ana. One day, one day najua nitapata. Maisha magumu tutatafuta kwa bidii, wala tusidhani tutapata kirahisi. Maisha magumu kila siku kupambana, mkate wa siku ni lazima tutapata. Masikini siyo mwisho wa maisha, nakuomba kweli mama nielewe,